Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha raa alghaitha, alikuwa mtume anapoona mvua inanyesha, kana yaqul, alikuwa akisema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah subhanahu, tunakuomba mvua yenye manufaa. Huu uteremkaji huu wa maji uwe ni uteremkaji wenye manufaa. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, Allahumma sayyiban hania. Mtume alikuwa anaomba dua hii pindi alipokuwa anaiomba, anapoona mvua inateremka, anasema maneno haya, Allahumma sayyiban nafi'a. Wa fi riwayatin ukhra, na katika hadithi nyingine alikuwa anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumeteremshiwa mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake. Mvua hii imeteremka sio kwa utaalamu wa wanasayansi. Isifahamike ya kwamba mvua hii imeteremka eti kwa sababu kuna watu wametoa juhudi ya kupanda miti au wamefanya kadha wa kadha kwa kujikurubisha kwa maauliya shayatin, kujikurubisha kwa vipenzo sheitani na kumuomba Allah. Wasiseme hivyo, wasitarajie hivyo. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezewa mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake. Ilikuwa ni adabu, ni utaratibu wa Mtume alayhi salatu wasalam katika kumuomba Allah mvua hii iweze kuendelea na iweze kudumu na tuwe ni katika waja wenye kumshukuru.